Yes, habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba Marekani imekiri kabisa kuwasiliana moja kwa moja na Syria. Marekani imesema kwamba imefanya mawasiliano ya moja kwa moja na watawala wapya wa Syria wa kundi la waasi la HTS licha ya hapo awali kuliorodhesha kama ni kundi la kigaidi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema hayo baada ya mazungumzo kuhusu Syria wakati akitafuta ushirikiano wa kimataifa katika mchakato wa amani nchini humo. Blinken amekiri kuwepo kwa mawasiliano hayo ya moja kwa moja, ingawa hakufafanua zaidi na kuongeza kuwa mawasiliano hayo ni kwa sehemu ambayo ilihusiana na kumtafuta Austin Tice, mwandishi wa habari wa Kimarekani ambaye alitekwa mwaka wa 2012 baada ya kuanza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Amesema katika mazungumzo pamoja na THS, Marekani iliwakilisha kanuni kuhusu Syria ambazo tayari ameziweka wazi. Wakati hayo akiwa anaendelea kule Syria, kule Korea ya Kusini tunaambiwa kwamba rais wa mpito katika nchi hiyo amewaondoa hofu washirika wake. Rais wa mpito nchini Korea ya Kusini Han Duck-soo amewatoa hofu washirika wa taifa hilo na kujaribu kuyatuliza masoko ya fedha siku moja tu baada ya rais wa nchi hiyo kupigiwa kura ya kuondolewa madarakani na bunge. Rais huyo amezungumza na Rais Joe Biden wa Marekani kwa njia ya simu siku ya jana Jumamosi na kumwambia kwamba Korea Kusini itaendeleza sera zake za kiusalama pamoja na za nje bila ya usumbufu wowote na kuhakikisha ushirika pamoja na Marekani unadumishwa kwa uthabiti zaidi. Rais huyo pia amechukua nafasi hiyo kupitia amri ya katiba baada ya jaribio ambalo lilishindwa la rais wa nchi hiyo kutangaza sheria ya kijeshi. Chama kikuu cha upinzani kimetangaza kutoendelea na mchakato wa kumshtaki rais huyo kwa ushirika wake katika uamuzi wa rais huyo wa kutangaza sheria ya kijeshi Disemba 3 ili kutuliza uchumi pamoja na uongozi katika nchi hiyo. Nchini Ukraine kule tunaambiwa kwamba wanajeshi wengi wa Korea Kaskazini wanapambana katika jimbo la Kursk. Rais wa nchi hiyo amesema. Rais wa Ukraine Zelensky amesema jeshi la Urusi hivi sasa linapeleka idadi kubwa ya wanajeshi wa Korea Kaskazini kupambana katika mkoa wa Kursk karibu na mpaka wa Ukraine. Rais huyo amesema hayo siku ya leo katika ujumbe wa video na kuongeza kuwa uharibifu ni mkubwa ingawa hakuelezea zaidi. Zelensky amemshutumu Rais Putin kwa kuchochea vita kwa makusudi kabisa dhidi ya Ukraine na kupuuza mito kutoka katika nchi kama China pamoja na Brazil ya kufanya kila ambalo linawezekana kupunguza mzozo. Kiongozi huyo aidha ametangaza nia yake ya kushirikiana na Syria akisema kwamba kuna umuhimu mkubwa kwa nchi hiyo kurejea katika utulivu wa haraka ili ulimwengu ujikite katika kurejesha amani nchini Ukraine. Na tunaambiwa pia Papa Francis amewasili katika kisiwa cha Corsica nchini Ufaransa. Kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis amewasili leo hii Jumapili katika kisiwa cha Corsica nchini Ufaransa katika ziara ya kwanza kabisa ya Papa katika kisiwa hicho. Wanakuambia katika ziara hiyo ya kwanza kabisa ya Papa katika kisiwa hicho chenye idadi kubwa ya waumini wa Kikatoliki, kiongozi huyo atakutana na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa. Papa Francis anakwenda Ufaransa wiki moja tu baada ya shughuli kubwa ya kufunguliwa tena kanisa kuu katika jiji la Paris ambayo alitangaza kutohudhuria, hatua ambayo iliibua mshangao mkubwa. Kanisa hilo liliharibiwa vibaya na moto miaka 5 iliyopita. Mbali na kuzungumza na Macron, Papa Francis ataongoza ibada itakayowakutanisha maelfu ya waumini wa Kikatoliki ikiwa ni papa wa kwanza kuzuru katika kisiwa hicho chenye idadi kubwa ya waumini katika kanisa hilo miongoni mwa wakazi takribani 350,000. Hii itakuwa ni ziara yake ya mwisho nje ya nchi kabla ya kurejea Roma kwa ajili ya msimu wenye shughuli nyingi wa Krismasi. Tutoke huko mpenzi mtazamaji, turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja tunaambiwa kwamba mazungumzo ya amani kati ya Kongo pamoja na Rwanda yamefutwa. Maafisa wamesema kwamba mazungumzo ambayo yalipangwa kufanyika Jumapili ya leo kati ya viongozi wa Rwanda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumaliza mzozo wa mashirika au washirika wa Kongo yamefutwa baada ya majadiliano kukwama.
Tangu mwaka wa 2021 kundi la waasi ambalo linaongozwa na linaungwa mkono na Rwanda limechukua maeneo makubwa ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, likisababisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao na kuzusha mgogoro wa kibinadamu. Kulingana na matarajio makubwa kwamba mkutano ambao umeandaliwa na rais wa Angola, mpatanishi wa Umoja wa Afrika kwa ajili ya kumaliza mzozo huo, ungemalizika kwa makubaliano ya kumaliza mgogoro. Hata hivyo, karibu saa 6 mchana Jumapili ya leo, mkuu wa ofisi ya habari ya rais wa Angola alisema kwamba mkutano huo hautaendelea. Kinyume na matarajio yetu, mkutano hautafanyika leo, alisema afisa wa habari Mario George kwa waandishi wa habari. Ofisi ya rais ya Kongo ilisema kwamba mazungumzo yamekwama kutokana na madai ya kwamba DRC ifanye mazungumzo ya moja kwa moja pamoja na waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Kigali, ambao tangu mwaka wa 2021 wamechukua maeneo makubwa mashariki mwa Kongo. Amesema kwamba kuna mkwamo kwa sababu Wanyarwanda wameweka kama sharti la kusaini makubaliano kwamba Kongo ifanye mazungumzo ya moja kwa moja na waasi wa M23, alisema msemaji wa rais wa Kongo aliyekuwa Rwanda katika mahojiano pamoja na AFP. Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda alisema siku ya Ijumaa kwamba nchi yake inataka ahadi madhubuti kutoka Kongo ya kurejea katika mazungumzo ya moja kwa moja na kundi hilo la M23 kwa mfumo wa muda ambao uliwekwa wazi. Hata hivyo, serikali ya Kongo inasema kuwa M23 ipo tu kwa sababu ya msaada wa kijeshi kutoka nchini Rwanda. Wanasema ikiwa Kigali itakuwa na nia njema katika mazungumzo na itatimiza ahadi yake ya kuondoa wanajeshi wake kutoka katika ardhi ya Kongo, mgogoro wa M23 utamalizika, kilisema chanzo hicho kutoka katika serikali ya Kongo. Kagame pamoja na Felix Tshisekedi walikutana mara ya mwisho Oktoba katika jiji la Paris, lakini hawakuzungumza moja kwa moja, huku mazungumzo yao yakiendelea kupitia upatanishi wa Rwanda. Wanasema mwezi wa Agosti Angola ilisaini kusimamia makubaliano dhaifu ya kusitisha mapigano ambayo yaliweka utulivu wa muda mfupi katika uwanja wa mapambano, lakini mapigano yameongezeka tangu mwishoni mwa mwezi wa Oktoba. Eneo la mashariki mwa Kongo lenye utajiri mkubwa kabisa wa madini limekumbwa na vurugu za ndani na za mipakani kwa zaidi ya miongo mitatu, huku likiwa na makundi kadhaa ya waasi. Siku ya Jumatano, Rais Felix Tshisekedi alisema bungeni kuwa nchi yetu inaendelea kukabiliwa na uasi wa mara kwa mara, ikiwemo uvamizi wa kijeshi kutoka katika jeshi la Rwanda pamoja na magaidi wa M23, akiwaita ni wapiganaji hao wa Rwanda maadui wa jamhuri hiyo. Mji wa Goma, mji mkuu katika jimbo la Kivu Kaskazini, ambao una takribani watu milioni 1 na wengine milioni 1 waliokimbia vita, sasa umekaribia kuzingirwa na waasi hao wa M23 pamoja na jeshi la Rwanda.